Safi mtu wa Mungu, karibu tena Bibo Official 6 TV pote pale ulipo, natumai siku yako inakwendea vyema kabisa sambamba na mapenzi ya Mungu. Sasa kwenye hii video hapa nataka tu discuss kidogo kuhusiana na juzi maseneta walivyoenda kwa Pastor Ezekiel pale. Sasa hoja ambayo ipo sasa hivi ambayo imetufikia mezani sasa hivi ni kuhusiana na wale maseneta kwenda pale Mavueni. Unaona bwana, sasa baada ya wao kufika Mavueni pale, yani imezua tafrani, imekuwa shida kubwa sana, unaona bwana. Sasa kama mnakumbuka juzi maseneta wameenda Mavueni pale kwa Pastor Ezekiel, wamefanya assessment yao, wamemaliza, wameangalia kila kitu, kila madai yote ambayo yalikuwa yamesemwa kuhusiana na sijui kuhusiana na Shakahola kwamba kulikuwa kuna mochari kule, kulikuwa kuna something like dead body na mambo kama hayo yote, maseneta waliweza kukagua na kufanikisha na kuangalia kila kitu na wakapata hakuna chochote kabisa, au sio bwana? Sasa waliporudi Nairobi mambo yalibadilika, mambo yakageuka, na kama utakuwa umejaribu kumsikiza Pastor Ezekiel leo kwenye mahubiri yake kwamba alikuwa kama anataka kujibu ama alikuwa kama anajibu kuhusiana na kile Senator Boni Khalwale alichokisema bana, wakati wamerudi kutoka Mavueni wakiwa sasa wanatoa feedback ya walichokipata kule Mavueni. Na moja ya shutuma ambazo Boni Khalwale alizitoa pale ni kuhusiana kwamba walisema kwamba ni Pastor Ezekiel ni kama alionekana kwamba aliwafund, aliwasponsor wale maseneta wote, yani aliwasponsor kwenye chakula, aliwasponsor kwenye fare, aliwasponsor kwenye kila kitu, au sio bwana? Ndo wakaweza kufika. Sasa hoja ambazo zilikuwa zinaibuka pale Senate, I think na imani pia mmezionaona ama mmeweza kuzisikia sikia hoja ambazo zilikuwa zinaibuka pale Senate ni kwamba wanasema kwamba itakuwaje, kuna moja ya senator aliuliza itakuwaje mtu ambaye anafanyiwa uchunguzi tena anaalika wale ambao wanafanya huo uchunguzi kwenda tena kwenye kanisa yake ama kwenda kwenye himaya yake. Kwa hivyo that means pale, kulingana na hiyo hoja moja kwa moja walikuwa wanataka kumaanisha kwamba wale walioenda kufanyia uchunguzi watajaribu kuhide, watajaribu kuficha baadhi ya mambo mengine kutokana na nini? Kutokana na wao kusponsiwa na yule muhusika mkubwa. Sijui kama tunaelewana msikizaji wangu, sijui kama tunaelewana mtazamaji wangu, kwamba ngoja nirudie niweke sawa kabisa kwamba wanasema hivi, moja ya hoja kubwa sana ambayo iliibuka pale kwenye bunge la Senate ni kwamba inakuwaje kuwaje nyinyi mlienda kule na mkasponsiwa na Pastor Ezekiel kwenda kumchunguza ili hali yeye ndo mtuhumiwa ama ndio mhusika mkuu wa madai ambayo yaliyoibuliwa kuhusiana na Shakahola. So that means kwamba wale walioenda kufanya uchunguzi wao kule Kilifi ni kwamba kuna baadhi ya mambo wanajaribu kuyaficha according to hoja ambazo zilikuwa zinaibuliwa pale kwenye bunge la Senate. Unaona bwana. Sasa sisi wenyewe tukaona kwamba hii sio halali, hii sio halali kwa sababu kama ukijaribu kuangalia serikali ni kama haimtaki Pastor Ezekiel, ni kama haimkubali Pastor Ezekiel tokea kitambo, kwa sababu ukijaribu kuangalia Pastor Ezekiel wamekuwa wakimwandama na mambo mengi mengi sana, unaona bwana. Sasa ile reply ya leo ya Pastor Ezekiel kama umejaribu kufuatilia kwenye ile TV yake ama kufuatilia mahubiri yake ya leo, ni kama alirudisha reply. Unaona bwana, alirudisha reply kwa yule nani, kwa yule Senator Boni Khalwale. Unaona, nakupa kazi wewe mwenyewe, nenda ukafanye research yako, utaona hiyo reply yake. Unaona bwana kwamba ye Pastor Ezekiel yeye mwenyewe pia alikuwa anajaribu kuongea na wafuasi wake leo pale kwamba inakuwaje, akatoa na mfano kabisa kwamba inakuwaje mtu ni mwizi, mnamuita mwizi, mnasema mwizi huyo shika, lakini mkimkimbiza mkimpata, wakati tena wakuja kumkagua kweli alichoiba ni kipi, alafu tena inafika tena mwisho wa siku mnamgeuka. Yani alikuwa anamaanisha kwamba ilikuwaje maseneta walikubaliwa wakuje kule Kilifi then wafanye uchunguzi wamalizane, alafu tena wakirudi Nairobi tena wanaibua tena mjadala mwingine, yani kuonekana kama kupinga. Unaona bwana, so imezua tafrani kubwa sana kabisa, unaona bwana. So on behalf of Bibo Official 6 tumeona tukuletee wewe mtazamaji wetu, tukuletee wewe msikilizaji wetu, na wewe pia mwenyewe utuambie unaonaje hapo kwamba ni serikali ndo haimtaki Pastor Ezekiel ama ni mambo anayofanya serikali yenyewe haikubali au inakuwaje? Unaona, utatuambia tu chini ya comment hapo, kwa sababu sisi tumejaribu kufuatilia na kuona bana ukweli ni upi, tunashindwa kupata ukweli kwamba ni serikali haimtaki ama labda ni kuna vile alikosea serikali ama alikosea serikali wapi aiombe msamaha. Unaona bwana, ilhali kwa sababu kama ukijaribu kuunganisha hizi doti since haya mambo yameanza kuibuka, yani ni mambo mengi sana na still bado yanakuja. Mimi nawahakikishieni hapa, mark my word, still mambo yatakuja mengi yakimwandama Pastor Ezekiel, kwa sababu mwisho wake bado hatujaujua mwisho wake utakuwa ni upi vizuri. Unaona bwana, sasa wewe utatuambia chini ya comment hapo kwamba wewe una maoni gani kuhusiana na vile senator walienda Mavueni wakamaliza na hiyo wakamaliza uchunguzi wao then wakarudi Nairobi sasa kwenda kuwakilisha lile swala tena, wakaibua mjadala mwingine ambao ni mkubwa sana ambao ni tofauti Na yale walioenda kuyazungumza kule ili hali walivyofika kule, walivyokagua, walipata yani hawakupata chochote, makaburi hayakukuwepo, hana uhusiano na Mackenzie kama vile mwenyewe alivyojiintroduce pale kwa senator juzi wakati anafanyiwa assassination. Utatuambia chini ya comment hapo. Cha msingi we subscribe, manake usipo subscribe update kama hizi huwezi zipata, unaona bana. So God bless you, Mungu akubariki popote pale ulipo, and this is Bibo Official 6 and thanks for your time.